Yohana 14 kuanzia mstari wa kwanza.
Soma.
John 14 from verse 1.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Msifadhaike kwenye mioyo yenu.
Mwaminini Mungu.
Mwaminini Mungu.
Niamini na mimi.
Niaminini na mimi.
Nyumbani mwa Baba yangu.
Nyumbani mwa Mungu wangu Baba yangu Mna makao mengi.
mna makao mengi. Kama sivyo,
kama yasingekuwepo, Ningewaambia.
ningaliwaambia. Maana naenda kuandalia mahali.
Naenda kuandalia makao.
Yes.
Na mimi nakwambia, usifadhaike moyoni mwako.
And I'm telling you, Do not be troubled in your heart.
Unamwamini Mungu, mwamini Yesu, mwamini na mtumishi wake niliyepo hapa.
You believe God, believe Jesus, believe his servant who is here.
Nyumbani mwa Baba yangu, nyumbani mwa Baba yetu, mna makao mengi, mna uponyaji mwingi, mna utajiri mwingi.
In the house of my Father, in the house of our Father, there are a lot of dwelling places. There is a lot of healing. There is a lot of richness.
Kama visinge kuwepo, ningewaambia.
They are not there. I have been told you.
Mungesikia kwenye redio natangaza,
You can hear in the radio I say, do not come.
msije, hakuna uponyaji.
There is no healing.
Msije, hakuna utajiri.
Do not come. There is no richness.
Lakini nyumbani mwa Mungu wetu mna makao mengi, mna utajiri mwingi, mna uponyaji wa kila aina.
But in the house of our Father, there is a lot of dwelling There is a lot of There is any kind of healing.
Ndio maana ninatangaza njoo, utapona.
That's why I announce to come, you be Come.
Njoo, utafunguliwa.
You be delivered.
Njoo, utapata kazi.
Come. You be employed.
Njoo, madeni yatakufa.
Come. Death will die.
Hallelujah.
Hello.
Hello.
Mwingine anawaza madeni yanakufaga nayo.
Others are thinking, Can death die too?
Swali ni hili, hakuna watu madeni yanawaua?
The question is this. Are there no people dying because of death?
Kama yanaua wengine, tunaweza tukayaua.
If they kill others, we can kill them.
Kwa jina la nani?
The name of who?
Unakuta mtu amekonda, amekwisha mpaka pressure, anakufa.
You find somebody is dying with pressure.
Tatizo nini?
What's the problem? The problem is there.
Haleluya. Sasa leo madeni yatakufa.
Hallelujah. Now today, debt will die.
Watu watauliza kwa nini amekufa?
And people will ask, why are they And the problem is this one.
Tatizo ni huyu hapa. Madeni yakiulizana kwa nini mwenzetu amekufa?
Why our friend is dead?
Tatizo ni huyu.
The problem is this one.
Leo utageuka we kuwa tatizo kwenye madeni, sio madeni kuwa tatizo kwako.
Today, you turn not to be a problem to you.
Utageuka kuwa tatizo kwenye magonjwa.
You turn to be a problem to diseases.
Hapa nilipo, magonjwa yanajua mimi ni tatizo kwao.
Here where I am, disease know that I am a problem to them.
Nataka magonjwa yasiyo tatizo kwako, umaskini usio tatizo kwako, wewe uwe tatizo kwa umaskini.
I want disease not to be a problem to you. Poverty not to be a problem to you. For you to be a problem to poverty.
Hujasoma maandiko yanasema waliobarikiwa wakipita katika bonde la vilio, lina vilio, lina madeni, wanaligeuza linakuwa chemichemi ya baraka.
You did not read the scripture that those who are blessed, if they go to a valley of Christ, a valley of weeping, it has they turn it to be a fountain of blessing.